Naam, tunaendelea. Hivi karibuni Benki Kuu ya Tanzania ilitoa taarifa ya uamuzi wake wa kununua dhahabu za hapa ndani ya Tanzania, lengo likiwa ni kukabiliana na uhaba wa dola. Lakini pia tutasikia kutoka kwa wadau na wachambuzi wa uchumi kwamba hili litasaidia kiasi gani katika kupunguza uhaba wa dola hapa nchini, lakini pia kuinua uchumi wa Tanzania. Kwa upande wao wachimbaji wa madini na wafanya biashara pia wa madini wamepokeaje uamuzi huu wa Benki Kuu ambao sasa Benki Kuu inanunua takriban tani 6 za dhahabu. Na tutasikiliza pia alichokisema gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba akiwa kule Geita kwenye maonesho ya sita ya kimataifa ya madini ya teknolojia za madini. Lakini kabla ya kumsikiliza gavana, hebu tu watambulishe wageni ambao tunao hapa studioni. Tunaye Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Nguma.
Asante sana Goodluck.
Naam, lakini pia tunaye Suleiman Msangi, huyu ni mwakilishi ama mmoja wa wafanyabiashara wa madini, lakini pia ni mjumbe wa chama cha wachimbaji wa madini hapa nchini FEMATA. Karibu sana Msangi.
Asante sana Goodluck.
Naam. Lakini kabla ya kujikita katika mazungumzo yetu, hebu tumsikilize alichokisema Gavana Emmanuel Tutuba kuhusiana na mchakato huu wa ununuzi wa dhahabu.
Lakini lengo zaidi ilikuwa ni katika kutafuta namna bora ya kuendelea kununua dhahabu. Kama unavyofahamu, tumeshaanza kununua dhahabu, tumeshanunua kama kilo 418 ambazo tumezisafisha na kuziuza ili tupate dola kwa ajili ya kuendelea kusapoti uchumi wetu. Lakini dhahabu nyingine pia tumeiweka kama namna ya kudiversify akiba zetu za fedha za kigeni. Kwa hiyo katika zoezi hili tumeanzisha utaratibu wa kusapoti sekta ya madini ili tuongeze mauzo nje na kupata fedha nyingi za kigeni. Ndiyo maana kama tulivyoeleza kwenye bajeti ya serikali kwamba serikali imetenga fedha kwa ajili ya kununua dhahabu, na mwaka huu tumepanga kununua tani 6 dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo, wakati na wadau wengine. Kwa sasa tumeshaanza zoezi hilo na tumefika kwenye hizi refinery kuzitembelea ili tuongeze kasi ya upatikanaji wa dhahabu kwa ajili ya kuongeza mauzo nje. Na sisi tumejipanga vizuri kwamba tulitenga fedha kupitia utaratibu ule wa Export Credit Guarantee Scheme, ambapo kama tulivyosema ile scheme ina window mbili. Moja ni kwa ajili ya kuongeza mauzo nje, lakini dirisha la pili ni kwa ajili ya kuboresha bidhaa zinazoingizwa ndani ili zizalishwe ndani na ziuzwe ndani. Tunaita ni Import Substitution Initiative. Kufika kwetu hapa ilikuwa ni katika kujadiliana na uongozi ili tuweze kukusanya sasa dhahabu nyingi sana. Kwa hiyo tumeweka mikakati mbalimbali ambayo tutaomba hata wale wauzaji wa madini kwenye masoko yaliyopo hapa nchini, lakini na wale wachimbaji wadogo ili wawasiliane na STAMICO kwa sababu ni taasisi ya serikali ambayo kwa mujibu wa sheria wanapaswa kujengea uwezo hao wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tumefanya majadiliano ili tuangalie namna tunavyoweza tukasapoti hao wachimbaji wadogo wapate fedha, wachimbe na kuja kuuza kwenye hizi refinery zetu, na hatimaye sasa STAMICO watatusaidia ili kuikusanya na kuifikisha hapa kwenye hizi refinery kusudi itakapochujwa iweze kuuzwa kwa Benki Kuu. Na sisi Benki Kuu tunapoipokea kama kawaida tunaipeleka sasa kwenye masoko ya huko duniani ili tunapouza tupate dola za kuja kuongeza upatikanaji wa hizo dola kwenye uchumi wetu wa ndani. Lakini dola zinapopatikana tunafahamu kwamba zinauzwa kwa watu mbalimbali kupitia mabenki. Sasa tunashauri pia hata wale wauzaji wengine wakubwa au exporters wanapopeleka dhahabu zao nje wahakikishe kwa mujibu wa sheria ya fedha za kigeni, unapo export bidhaa yoyote ndani ya siku 90 Unao wajibu wa kuhakikisha kwamba umeleta zile dola nchini ili zije zitumike kwenye masoko yetu ya ndani kuendelea kusapoti uchumi wa ndani. Kwa hiyo niendelee kushukuru wadau wote wanaohusika kwenye sekta hii ya madini kwamba sisi kama Benki Kuu ya Tanzania ni wadau wenu wa karibu, na katika zoezi hili ambalo tumeanza sasa la ununuzi wa dhahabu, sisi tutakuwa tukishirikiana na nyie. Kuna wadau kama 44 ambao tumesha jadiliana nao, lakini tutaendelea kubainisha wauzaji wengine waliopo kwenye maeneo tofauti tofauti. Kama patakuwepo swala lolote ambalo wanataka tushirikiane nao katika kuwajengea uwezo katika masuala ya mitaji, wanachotakiwa wawe na mifumo rasmi kupitia kwa viongozi wao wa migodi yao, kupitia Tume ya Madini, na wao tutawashirikisha wenzetu hawa wa STAMICO kama tulivyojadiliana leo, ili wawape labda elimu na kuangalia namna ya kuwasupport. Hata pale Geita kwenye maonesho haya tuna banda letu pale linatoa elimu, linafafanua baadhi ya mambo na mikakati ambayo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashiriki katika ununuzi wa dhahabu na kuiuza nje ili tupate dola, lakini pia ili tuendelee kuongeza akiba ya fedha za kigeni kwa mfumo huu wa kutumia dhahabu ya Tanzania. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru na kuwakaribisha sana Benki Kuu ili tushirikiane katika kukuza uchumi wa nchi na kuimarisha mifumo ya kifedha ili mfumuko wa bei uendelee kuwa himilivu, ili thamani ya shilingi yetu iendelee kuwa himilivu na uchumi wetu uendelee kukua kupitia mauzo ya kwenda nje na tupate fedha nyingi za kigeni.
Naam, huyo ni Emmanuel Tutuba, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, akizungumza kuhusu utaratibu ambao sasa Benki Kuu inaufanya wa ununuzi wa dhahabu. Na kama ulivyosikia hapo, shirika la madini State Mining Corporation STAMICO itakuwa linafanya kazi ya kukusanya hizo dhahabu ambazo zitanunuliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kabla ya kumsikiliza mkurugenzi wa STAMICO, hebu tuwasikilize pia wadau namna ambavyo wanalizungumza ama wameupokeaje uamuzi huu wa Benki Kuu ya Tanzania. Tuanze na Msangi ambaye ni kwanza mfanyabiashara wa madini lakini mjumbe wa chama cha wachimbaji wa madini Tanzania FEMATA. Kama wadau umeupokeaje uamuzi huu wa Benki Kuu ya Tanzania?
Asante sana Goodluck. Kwa upande wa wafanyabiashara wa madini, uamuzi huu wa BOT kuamua kuchukua reserve badala ya dola kuwa kwenye dhahabu, tumepokea vizuri kwa sababu kwa kipindi kirefu sana sisi kama wadau wa madini tumejaribu kushirikiana na serikali na STAMICO kutengeneza mazingira kwanza kuwa mazuri. Ikumbukwe kwa kipindi cha nyuma ilikuwa kwenye sekta ya madini ilikuwa inaangaliwa katika jicho la tofauti, lakini FEMATA imejitahidi kushirikiana na STAMICO na Tume ya Madini kutatua migogoro mingi, kuunganisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wachimbani wakubwa na wadogo. Mpaka leo hii tunaona kwamba BOT imefikia malengo sasa ya kusema kununua madini ya dhahabu. Kwetu sisi ni jambo zuri sana, ni jambo zuri linatupa nafasi ya kufanya zaidi kwa sababu pa kupeleka pako.
Na kwa upande wako Walter Nguma, uamuzi huu utakuwa na athari gani kwenye uchumi?
Kwanza Goodluck, ni uamuzi ambao ni sahihi, ni uamuzi ambao ni wa muhimu sana na ni uamuzi ambao tulitakiwa tuwe nao kwa muda mrefu sana, japokuwa kwamba tumechelewa, lakini ni vizuri pia kwamba tumeanza kuanza kuwa na mikakati hiyo ya kuona kwamba tunakuwa na gold reserve katika nchi yetu, kwa sababu moja ya kitu ambacho katika uchumi wa leo ukiangalia katika hizi central banks, haya mabenki makuu mengi duniani, ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na gold reserve. Na gold reserve katika uchumi unakuwa na nafasi kubwa. Kwa mfano kwenye masuala yanapotokea masuala ya mfumuko wa bei, gold reserve inakuwa na nafasi kubwa sana katika kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikatumika Katika kuweza kuchechua mazingira ya namna hiyo na hali ikaweza kwenda vizuri. Lakini vile vile Gold Reserve imekuwa na nafasi kubwa hasa pale ambapo kunakuwa na mitikisiko ya kiuchumi. Mitikisiko ya kiuchumi inapokuwa inatokea, basi unakuta kwamba gold inakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo inaweza ikafanya mazingira yale yakaweza yakawa vizuri zaidi. Lakini vile vile tunapokuwa na akiba hii ya dhahabu, maana yake ni kwamba kwa nchi kama Tanzania ambayo unakuta kwamba kwa zaidi ya 70% tunategemea kuingiza zaidi bidhaa kutoka nje.
Ndio.
Kwa mfano unakuta kwamba kama mafuta, petroli, diesel, mafuta ya kula na bidhaa nyingine pamoja na tai ya Good Luck, kila kitu chochote hicho tunategemea kuagiza kutoka nje. Maana yake ni kwamba wakati wowote ule mnaweza mkajikuta kwamba mnakuwa na shida labda pengine ya pesa za kigeni.
Ndio.
Sasa inapotokea kuna shida ya namna hiyo, maana yake ni kwamba kwa sababu mna akiba ya dhahabu, moja kwa moja inapelekea mnaweza mkatumia hiyo kama namna ya kuweza kupata pesa za kigeni kwa haraka zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba uamuzi kama huu ni uamuzi ambao ni sahihi sana.
Naam, hii ni biashara ambayo inafanywa na serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT, lakini pia inasimamiwa na serikali kupitia shirika lake la madini STAMICO. Jukumu hili limepokelewaje na litatekelezwa vipi? Huyu hapa mkurugenzi mkuu wa shirika hili Dr. Venance Mwase akizungumza hilo.
Tunashukuru kwa ujio wa gavana na timu yake na tunafarijika na zoezi la benki yetu kuu kuanza kununua dhahabu na kuweka dhahabu kama amana ya nchi. Sisi kama Shirika la Madini la Taifa kupitia kiwanda hiki tumemhakikishia ushirikiano wa hali na mali, na dhahabu ambayo amesema anahitaji, sisi tumemhakikishia kwamba tutahakikisha kupitia kiwanda hiki ambacho sisi pia ni wamiliki kwa niaba ya serikali, dhahabu hiyo atapata. Na kubwa hapa ni kwamba ni kuona namna ambavyo sasa Shirika la Madini nalo linatekeleza jukumu lake ambalo ni jukumu la kitaifa la kuweza kuweka hii facility hapa au hii miundombinu hapa ambayo sasa imekuwa ni faida kwa benki yetu kuu kuweza kupata dhahabu. Ni kitu ambacho kilikuwa hakijafanyika miaka mingi, lakini nashukuru sana serikali kwa maelekezo yake, kwa maono yake, ambapo tumeweza kuwa na kiwanda na ambapo sasa Watanzania watanufaika kupitia Central Bank au benki yetu kuu kuweza kununua dhahabu na kuweka kama amana, jambo ambalo kwenye uchumi linaenda kuimarisha shilingi yetu, lakini pia linaenda kutuweka kwenye ramani ya dunia kwamba na sisi pamoja na kuwa na sekta ya madini ambayo inachagizwa na dhahabu, basi na sisi ndani ya benki kuu yetu kuna dhahabu. Kuna jambo lingine ambalo tumejadiliana hapa, kushirikiana kuhusiana na kupata dhahabu zaidi kutokana na uchimbaji mdogo. Kama inavyofahamika, sisi tuna jukumu la kuwalea na kuwaendeleza wachimbaji wadogo, na wachimbaji wadogo sasa hivi wana changamoto ya mitaji na teknolojia. Sasa kupitia mazungumzo ya leo tumekubaliana tushirikiane kupitia Credit Guarantee Scheme, ambapo STAMICO kama mlezi wa wachimbaji wadogo atashirikiana na Benki Kuu kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanapata hii facility kwa ajili ya kuwawezesha kuchimba dhahabu zaidi, waleta hapa kwenye kiwanda, kiwanda kipate malighafi na Benki Kuu yetu iendelee kupata dhahabu nyingi zaidi kwa ajili ya kutunza kwenye hifadhi yetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana na ni mfano mzuri wa ushirikiano wa taasisi hizi za umma, namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na kuweza kutekeleza jukumu la kitaifa ambalo pia linasaidia pia upatikanaji wa fedha za kigeni nchini kupitia uuzaji zaidi wa hii rasilimali.
Ni Dr. Venance Mwase, mkurugenzi wa STAMICO, akizungumza kuhusu jukumu hilo ambalo wamepewa wamekabidhiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Msangi, STAMICO walezi wa wachimbaji wadogo wanabeba jukumu sasa la kuzikusanya hizi dhahabu na vile vile pia kutoa mwongozo kwa wachimbaji wadogo hapa nchini ili dhahabu hizi sasa ambazo tayari soko lake limeshapatikana tena ni hapa hapa ndani ziweze kuuzwa kirahisi. Mnaonaje mchakato unavyokwenda na pengine nini maoni yenu kuhusiana na mchakato wote huu?
Ni wazo zuri kuhusiana na STAMICO inavyosimamia wachimbaji wadogo. Lakini tunapozungumzia dhahabu, Benki Kuu inataraji kununua dhahabu zaidi, lakini tunapozungumzia dhahabu ina michakato yake namna ya kuipata.
Ndio.
Sasa kuna eneo ambalo limezungumzwa kuhusiana na mitaji na kuongezea uzoefu wa wachimbaji.
Ndio.
Hicho ndio kitu cha msingi sana. Nafikiri serikali sasa nayo kwa upande wake isitazame tu mabenki. Serikali nayo pia ina uwezo wa kuangalia namna ya kuwawezesha zaidi wachimbaji na wafanyabiashara kwenye eneo kama la uingizwaji wa vifaa. Vifaa vingi vinapoingia vinahitaji kodi. Serikali ina uwezo ya kuangalia kwamba kama tunahitaji tufike mbali, tutengeneze sample ya wachimbaji ambao watakaoweza kuwezeshwa kwenye vifaa. Vifaa vinapoingia visiwe hata na ushuru, kusiwe hata na kodi, kwa sababu lengo sisi tunahitaji tufike mbali, tuwe na deposit kubwa zaidi ambayo iko juu, yani ya dhahabu. Sasa kwa upande wangu mimi naishauri serikali
Ndio.
iongee na mabenki zaidi, waweze kuwa na riba ndogo sana, lakini pia vile vile kwenye uingizwaji wa vifaa pia vile vile vifaa viweze kuingia bila ya ushuru, kwa sababu lengo letu si tuwe na deposit zaidi ya dhahabu.
Ndio. Sawa sawa.
Walter, itaweza kuchukua muda gani kuanza kuona athari na yale mabadiliko ambayo tunayataka kutokana na kuwa na hifadhi hii ya madini?
Actually ni kwamba ni swala ambalo sio la muda mfupi. Ni swala ambalo litachukua muda mpaka kuona kwamba tunakuwa na dhahabu toshelezi kwenye akiba yetu. Ni swala ambalo litachukua muda mrefu sana. Kwa sababu ukiangalia wenzetu wameanza miaka mingi. Ukienda kwa wenzetu kwa mfano kwa Afrika hapa unakutana na nchi kama Algeria ambao wana kama tani 100,174 na wameanza muda mrefu. Ukienda labda South Africa wana kama tani 127. Kwa hiyo na wameanza muda mrefu kuanza kuwa na reserve za namna hiyo. Kwa hiyo baadaye ndio unafuata hizi nchi nyingine Libya na wapi na wapi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano sisi kuweza kufikia labda tani labda 20 au tani 10 au tani 15, sio swala ambalo ni la muda mfupi, ni swala ambalo ni la muda mrefu, kwa sababu ukumbuke hawa wafanyabiashara wa madini wanaangalia pia soko duniani liko vipi. Kwa hiyo anaangalia ni wapi ambako nitapata faida nitakapouza madini yangu. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinaweza kama serikali wasipokuwa na fungu la kutosha, wanaweza kujikuta katika mazingira magumu ya kuweza kupata ile dhahabu ya kutosha kwa wakati mmoja. Lakini najua serikali ina uwezo na ina uwezo wa kununua kwa wingi zaidi.
Na imesemwa wazi kabisa Nguma kwamba serikali kupitia Benki Kuu yake itanunua tani 6.
Tani 6, yes.
Hichi kiwango unakitathmini vipi? Kitaweza kwa kiasi gani kuondoa tatizo tulilonalo la uhaba wa dola?
Sasa kuna jambo moja hapo good luck.
Ndio.
Kwenye hizo tani 6 tunajiuliza kwamba je, serikali itazichukua moja kwa moja na kuzihifadhi au itazichukua na kwenda kuuza?
Amesema pale gavana kwamba zitachukuliwa na zitapenda kuuzwa kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo BOT wanazichukua kutoka kwa wachimbaji wa hapa ndani, alafu wao wanakwenda kuuza kwa ajili ya kupata hizo dola.
Wanakwenda kuuza nje Ukiangalia kama ni hivyo, ni swala ambalo linaweza lisichukue muda sana, lakini pia lina ushindani wake pia. Kwa sababu ukumbuke kwamba World Bank BOT yeye anaangalia soko la dunia, lakini vile vile hata wafanyabiashara na wenyewe pia wanaangalia huko. Kwa hiyo wanataka kuona kwamba ni namna gani ambavyo pia watakuwa wananufaika. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba BOT akisema kwamba ananunua na kuzipeleka kwenye soko la dunia, kunaweza kukawepo na changamoto. Lakini ingelikuwa kwamba BOT anazinunua, anazihold kwanza, and then anaangalia michakato mingine, baadaye ndio anaamua kuzipeleka kwenye soko la dunia, hapo angalau. Kwa sababu tunafahamu kwamba dhahabu ni moja ya meto ambayo thamani yake huwa haishuki.
Lakini hauoni itaondoa maana ile kwamba BOT imechukua uamuzi huu kama reaction ama kama hatua muhimu ya Kukabiliana na tatizo ambalo tumekuwa nalo la uhaba wa dola. Kwa hiyo kusema wazichukue afu wazicontain kwa muda mrefu, maanake ni kwamba tatizo litaendelea kusalia kwa muda mrefu.
BOT kufanya maamuzi haya ya kusema kwamba wanataka kuuza, nadhani ni kutokana na mazingira ambayo yanaonekana hivi sasa katika sekta ya madini kwamba wafanyabiashara wale wa madini wanakwenda kuuza madini nje, lakini ile fedha hairudi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ninaona kwamba BOT wanachukua nafasi hiyo kwamba wao wakauze ili waweze kurudi na ile fedha ya kigeni hapa nchini. Naona hiyo ndio mantiki yao kubwa, kwa sababu imeonekana kwamba madini yanatoka nje yanakwenda kuuza, lakini ile pesa haionekani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ipo kwa hivi sasa.
Umezungumza pia kuhusu swala la reserve ya dhahabu. Bado hatuna reserve kubwa kama hizo ulizokuwa unatutajia za nchi ambazo zina reserve ya tani sijui 100 na ngapi huko.
Marekani wana tani 8,000 na
Ujenzi unadhani sasa hii ni jambo ambalo inabidi litufanye tuchukue hatua muhimu ya ujenzi wa reserve kubwa ya dhahabu hapa nchini?
yes, na unajua hii ndio maana nikasema kwamba pamoja na kwamba tumechelewa, lakini ni vizuri kuanza kuliko kutokuanza kabisa. Kwa hiyo ni wakati wa kufikiria kuona kwamba tunakuwa na reserve kubwa ya madini haya ya dhahabu, lakini vile vile tusiishie tu kwenye dhahabu, waangalie na madini mengine pia.
Ndio, ndio.
Yes, waangalie na madini mengine kwamba tunakuwa na dhahabu, tuna tanzanite, tuna ruby, tuna nini, yote hayo tuweze kuona kwamba namna gani ambavyo tunakuwa na reserve ya metals, ya madini mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia, kwa sababu madini yote dunia, madini yote ambayo yanapatikana yana thamani yake kwenye soko la dunia.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuona kwamba tusiishie tu kwenye dhahabu, tuende na kwenye madini mengine, ili mwisho wa siku kuhakikisha kwamba tunakuwa na reserve ya kutosha ya madini mbalimbali katika Benki Kuu ya Tanzania, kwa sababu ukija kuangalia hata ukienda kwa wenzetu, kwa mfano hata China wanapambana kuona kwamba namna gani ambavyo wanaendelea kuweza kuwa na reserve kubwa ya madini, kwa sababu wakiangalia mshindani wao kwenye soko, mshindani wao kwenye uchumi duniani ambaye ni Marekani, ana reserve kubwa ya madini.
Ndio. Ndio.
Yeye tunazungumzia kwa mfano China, wao wanazungumza wana reserve ya tani karibia 2,000, wakati mwenzake ana 8,000. Kwa hiyo anafikiria kuona kwamba namna gani ambavyo anaweza kuwa na nguvu kubwa katika upande huo.
Na hawa wana reserve kubwa lakini wao hawachimbi kwao, sio? Yaani wanayatoa sehemu nyingine. Sisi ambao tunayo hatuna reserve.
Kwa sababu na sisi unaona kwamba mentality ambayo tunakuwa nayo kwamba tunataka kuyachukua tuwapelekee, tukawauzie.
Kuyauza.
Kwa hiyo
Katika hilo Msangi, ukiangalia uwezo wetu wa uchimbaji na uhitaji huu ambao umeongezeka, unaona unawiana ama bado tunahitaji kuweka nguvu zaidi?
Sawa sawa.
Tunahitaji kuweka nguvu zaidi kwa sababu kaka Nguma hapa ameongelea kuhusiana na nchi za wenzetu jinsi walivyo na deposit kubwa.
Mm.
Tukija sisi kwetu kama tunalihitaji hilo, katika vikao vyetu vya nyuma, kauli mbiu yetu sisi ni kwamba kwa kushirikiana na wizara tunahitaji Tanzania iwe Dubai ya Afrika kwenye sekta ya madini. Sasa kama tunalihitaji hilo, sawa, ni lazima kuwawezesha kwanza wachimbaji wa ndani. Ni rahisi sana kuona kwamba kama mtu ana uwezo wa kutoa kilo 10 kwa mwezi,
Ndio.
Mm.
huyu anatoa kilo 10, unatakiwa uangalie ili afike kwenye tani moja anahitaji nini. Ndio narudi pale pale kwamba serikali inahitaji ijaribu kuangalia kwa wachimbaji ambao tayari wana mfano, waweze kupewa vitendea kazi, waingize free, wale watakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi, tutakuwa tuna uwezo wa kufikia malengo.
Mm. Mm. Naam.
Sawa sawa.
Na katika mipango ama maono ambayo mmekuwa mkiyatoa, mbali na kuwezesha hivyo uingizwaji wa vifaa na pungufu pia ya tozo hizo, ni mambo gani mengine ambayo mnatamani yafanyiwe kazi?
Masuala ambayo tuna, kwanza sisi tayari kwa sasa hivi tuna michakato mingi ambayo tuko nayo.
Mm.
Kuna mchakato wa benki ya wachimbaji tayari hiyo tumeshalifanyia kazi. Kuna vitambulisho vya wachimbaji, kuwa na database ya wachimbaji, kujua kwamba tuna wachimbaji wangapi.
Yeah.
Kwa sababu kuwa na leseni ni swala lingine na kuifanyia kazi ni swala lingine. Kwa hiyo tuna mpango wa vitambulisho ambao unaendelea, tuweze kujua kwamba tuna wachimbaji wangapi ambao wako hai. Tutaweza kujua kwamba
Kumbe hiyo haipo, hiyo kanzi data haipo mpaka sasa hivi.
ipo, lakini sasa tunatoa vitambulisho kwa sasa. Kuna mpango wa vitambulisho ambao unafanyiwa kazi ambao FEMATA kwa kushirikiana Na wachimbaji, unakwenda kuanzishwa huo mpango. Na lingine ni swala la benki ya wachimbaji. Kwa maeneo kama hayo tukiweza kuwa nayo, tutaweza kujua kwamba ni nini ambacho, nani ambaye wa kumuongezea nguvu, nani ambaye anatakiwa asogezwe hapo.
Sasa Benki Kuu sasa hivi inahitaji tani 6 za dhahabu ambazo inanunua kutoka kwenu. Zipo zinaweza kupatikana? Isije ikawa hizo tani zenyewe kuzitafuta inabidi wazitafute kwa wanasema wazitafute kwa tochi. Kuna uwezekano wa kuzipata kwa wakati huu?
Good luck, nirejee pale pale tena. Labda nikizungumza kwa lugha hii ndio nitaeleweka. Kipepeo unapotaka kumkamata utakiwa utumie nguvu. Unatakiwa uweke maua mazuri, harufu nzuri, atakuja mpaka na mashoga zake.
Ndio.
Kwa hiyo serikali iweze kuweka mfumo ambao utakakuwa mzuri, sawa, eh? Itaweza hata dhahabu kutoka nje ya nchi itaweza kuingia hapa, kwa sababu lengo letu sisi Tanzania iweze kuwa Dubai ya Afrika katika sekta ya madini.
Ndio, ndio.
Na si kaka Nguma amezungumza hapa, si swala la deposit tu ya dhahabu peke yake. Tuna madini ya viwanda ambayo yote hayo na madini mengine ambayo tuna uwezo kuwa na deposit baadaye ile kubadilisha kuwa dola. Nashukuru kwa STAMICO hilo tayari wameshalifanyia kazi kwenye swala la madini ya viwanda.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vina uwezo wa kutupa sisi pesa za kigeni kiurahisi.
Sawa sawa.
Kuna swala limewahi kuongelewa la madini kuisha kwa mambo kama hayatazingatiwa kwenye uchimbaji na vitu kama hivyo. Sasa nataka kuuliza kwa sababu nyinyi mmekuwa mkichimba, wasiwasi wa madini kuisha katika maeneo ambayo yapo, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Wasiwasi wa madini kuisha, hapa tunachojaribu kukitazama ni kwamba madini unayachimba. Unapoyachimba madini unaachiwa mashimo, sawa?
Yanaisha.
Sasa ni vizuri sana zaidi tunapoyachimba madini kama ile wazo la BOT ambalo wako nalo kuwa na deposit. Tusiwe tu na deposit ambayo ya utafiti kwamba tuna tani ngapi chini. Tunahitaji ambazo zitakuwa ziko juu, halafu baadaye ziweze kubadilishwa, hata kama baada ya miaka 50 tutakapokuwa sisi hatupo, vizazi vitakavyokuja vikikuta mashimo vikute kuna kitu. Sasa ndio maana nchi za wenzetu ambazo wamepiga hatua wanatumia watu wao wa ndani, kwa sababu mzawa atakapochimba akawa na deposit kubwa akapeleka BOT, mzunguko wa pesa unarudi ndani. Lakini wenzetu mashirika makubwa yanapokuja wakafanya hizo kazi, wanapeleka kwenye mataifa kama China, anaangalia kwamba kwenye soko la dunia wapi pako vizuri. Akiona taifa fulani pako vizuri ndiko anapopeleka dhahabu yake. Sasa ni vyema sana serikali ilitazame, naamini nalitazama hilo. Na tunashukuru sana kwa BOT, wizara, na hata hivi nafikiri tarehe 6 BOT wameita mabenki yote. Tutakutana na mabenki yote, itazungumziwa swala hili la dhahabu. Lakini pia serikali iende mbali zaidi, sawa, iweze kuangalia kwamba tunahitaji kwamba baada ya miaka 5 tuwe na mipango, baada ya muda fulani tuna wafanyabiashara wangapi wakubwa, tuna wachimbaji wangapi wakubwa ambao wanakimbizana na mataifa ya kigeni yanayokuja. Tuna uwezo sasa hivi kwamba ukimwezesha Mtanzania akafika katika level ile ambayo tunaitaka, ana uwezo akatoka akaenda nchi jirani, akaenda naye akachimba akaleta huku.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Amezungumza jambo hapa kwamba ni jambo ambalo kimsingi ni limekaa kiuchumi kwamba kama tukichimba wenyewe faida zaidi ya kiuchumi inabaki ndani. Lakini kama tutaendelea kutegemea watu waje watusaidie kuchimba, bado wataendelea kuchukua kingi alafu sisi tutabaki na kidogo. Mwalimu alivyoliona hilo kwamba bado hatujawa na teknolojia kubwa ya kuchimba, akasema bana, hebu tutulie kwanza mpaka tutakapokuwa na uwezo. Walter, unadhani ni kitu gani kinapaswa kufanyika ili wachimbaji wetu wa ndani wawe na uwezo wa kiteknolojia ili ifikie hatua sasa Tanzania iwe inachimba madini yake yenyewe?
Wanasema ukitaka kumkamua ng'ombe maziwa mengi, basi umpe chakula cha kutosha.
Kwa hiyo kama tunahitaji kuona kwamba tunaweza kupata madini ya kutosha kupitia wachimbaji wetu wa ndani, basi tuhakikishe kwamba tunafanya uwekezaji wa kutosha kwa hawa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu ukiangalia Goodluck, hizi tani 6 ambazo wanataka kuzinunua, asilimia kubwa wanazitegemea zaidi kuzipata kwa hao wachimbaji wadogo wadogo, sio wale wachimbaji wakubwa, kwa sababu wachimbaji wakubwa wao tayari wanafahamu soko lilivyo na wanafahamu ni wapi pa kupeleka madini yao ili wapate faida kubwa. Kwa hiyo wanategemea zaidi hawa wachimbaji wadogo wadogo. Sasa kama wanategemea zaidi hawa wachimbaji wadogo wadogo, basi ni vizuri kuwajengea uwezo ili waweze kuongeza ile kasi ya uchimbaji wa madini, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wanachimba madini mengi kwa wingi zaidi ili waweze kuyapata hayo madini, kwa sababu mchimbaji mdogo mdogo unakuta kwamba asilimia kubwa ule uwezo wa kusema kwamba akauze kwenye soko kubwa au soko la dunia huko unakuwa ni mdogo. Lakini kama akichimba na akapeleka serikalini, maanake ni kwamba serikali inakuwa na wanakuwa na madini ya kutosha ambayo watakwenda kuuza kwenye soko la dunia na kuweza kupata hicho kiasi cha fedha ambacho tunategemea kukipata. Na nikwambie Goodluck ni kwamba kama ilivyo katika medani za kivita kwamba kuna silaha kubwa ambazo unajua kabisa nikitumia hizi nitafanya hivi, nitafanya vile. Na katika uchumi hasa kupitia Central Bank, mojawapo ya silaha yao kubwa ni kwenye upande wa hizi metal, kwenye hizi upande wa madini, hasa madini ya dhahabu, hizi wanaita yellow metals. Yani ni mojawapo ya silaha yao kubwa. Wakiwa wanakosa silaha kubwa ya namna hii, inapotokea kwamba kunakuwa na zile kashikashi kwenye masuala ya kiuchumi, kwa mfano mfumuko wa bei, labda Dola hakuna, kuna labda sarafu yetu inashuka thamani, unakuta kwamba hawana kitu ambacho kinaweza kikawa boost kwa haraka na kuweza kuona kwamba wanairudisha ile hali kwa haraka, ile hali ya kiuchumi kuweza kuwa katika mazingira ambayo ni mazuri.
Dola hakuna.
Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuhakikisha kwamba hili ambalo wameanza nalo wahakikishe kwamba wanakwenda nalo kwa kasi kubwa, lakini vile vile wahakikishe kabisa kwamba wanatumia zile mbinu zinazohitajika na zile mbinu ambazo zinahitajika kuwawezesha hao wachimbaji kuweza kupata madini ili mwisho wa siku wao waweze kuwa na hayo madini na kuweza kuwa na akiba, lakini vile vile kuweza kuuza katika soko la kimataifa na hivyo kuweza kupata kupata hizo dola.
Naam, nakushukuru sana, asante sana. Na muda wetu umetuishia. Asanteni sana kwa maoni yenu na uchambuzi wenu, lakini kile ambacho mnaona ni muhimu kufanyika katika mchakato unaoendelea wa Benki Kuu ya Tanzania kununua dhahabu za wachimbaji wa hapa ndani. Asanteni sana na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, ni Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, tukizungumza naye hapa kuhusiana na mchakato wa Benki Kuu ya Tanzania ya kununua dola, lakini pia tumemsikiliza Msangi hapa kutoka FEMATA, chama cha wachimbaji wa madini, lakini pia ni mfanyabiashara wa madini. Maoni ya wadau pia tumeyasikia. Lakini tumemsikia pia gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba akieleza kuhusu utaratibu, halikadhalika mkurugenzi wa STAMICO kuhusiana na usimamizi ama shughuli ambao wamepewa kuhakikisha kwamba wanakusanya madini hayo. Tunakamilisha hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.